Baadhi ya wanafunzi kutoka kaunti ya Baringo hawatahudhuria masomo shuleni kwa wakati unaofaa kwa sababu ya mafuriko. Kadhalika, uongozi wa shule zilizoathiriwa na mafuriko huko Nyando, kaunti ya Kisumu, umelazimika kuamba mahema yanayotumiwa kama madarasa.
Ni mbinu mpya ya usafiri kwa wanafunzi hawa wa maeneo ya Loruk, kaunti ya Baringo. Ilimradi wamefika shuleni. Mbinu iliyo ya kipekee kwao, ila hawana ufahamu wa kile kinachowakodolea macho.
Hippopotamus wako wengi hapa na crocodiles pia wako, na pia kuna nyoka ambaye ni hatari.
Shule ya msingi ya Loruk iliathiriwa na mafuriko ya Ziwa Baringo.
Watoto hawa wamefika wachache, watoto 32, na sababu ya kwanza ni kwamba ile njia ambayo watoto wanapitia imekuwa ngumu. Kwa hivyo watoto watabidi wazunguke kilomita 5 kilometers I mean, ili waweze kufika shuleni.
Siku ya kwanza shuleni baada ya miezi 9 ya kukaa nyumbani kwa wanafunzi hawa. Masaibu ya shule ya msingi ya Ng'ambo iliyoko kaunti ya Baringo ni dhahiri. Wanafunzi wa darasa la 8 wakilazimika kutumia chumba kimoja na wenzao wa chekechea, chumba ambacho ni cha pekee hapa. Wengine wakilazimika kutumia hema kama darasa.
Madarasa hakuna kabisa, mpaka inabidi PP1 they are learning together with the class 8.
Shule hii ikiwa moja kati ya shule 19 zilizodidimizwa na maji ya Ziwa Baringo.
So we had to move out. First, we moved to a safer ground. The peoples whose parents have moved to this place now could access the school.
Awali, kabla ya kuhamishwa, shule hii ilikuwa na wanafunzi 312. Hii leo wanafunzi 15 pekee ndio waliohudhuria masomo.
Reason maybe because parents have not yet settled, and maybe a few maybe are still unaware of the place maybe we are.
Hali ni sawa na hii katika kaunti ya Kisumu ambapo shule 7 ziliathirika baada ya Ziwa Victoria kuvunja kingo zake, hema zikiambwa angalau wanafunzi wapate kukata kiu yao ya elimu katika maeneo ya Nyando. Hatma ya zaidi ya wanafunzi 2000 kutoka kaunti za Baringo na Kisumu bado haijulikani baada ya Ziwa Baringo na Ziwa Victoria kuvunja kingo zake, hivyo basi kuzamisha ndoto za elimu za wanafunzi wengi. Gladys Koech, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Baringo.